Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie ama tuendeleze simulizi yetu ya Mashimo ya Mfalme Suleiman sehemu ya 9. Sehemu ya 9 ni safari yetu ya jangwani, inaelezea safari yetu ya jangwani. Kumbuka katika sehemu ya 8 tuliangazia Kiva akifa ama kiuliwa na tembo baada ya tembo kumjeruhi, lakini alidondokewa pale baada ya kuuliwa na wenzake. Karibu katika sehemu ya 9 ambapo inasema safari yetu ya jangwani. Karibu katika sehemu ya 9, safari yetu ya jangwani. Tulikuwa tumeua ndovu 9, ikachukua kazi ya siku 2 kutoa pembe zao. Tulipokwisha kuzitoa, tuzilileta kambini, tukachimba shimo chini ya mti mkubwa, tukaziweka humo, tukafukia shimo. Pembe zilikuwa nzuri kabisa, nadhani sijaona namna yake, maana zile za yule mkubwa aliyemua Kiva zilikuwa yapata ratini 270 hivi kadiri tulivyoweza kukisia. Na marehemu Kiva tulimzika katika kaburi pamoja na sagai lake kama ilivyo desturi, yaani apate kujitetea katika safari yake ndefu kwenda ahera. Pumzika kwa amani Kiva. Siku ya tatu tuliondoka tukafunga safari yetu tukitumaini kuwa tutarudi salama na kuchimba pembe zetu ambazo tumefukia chini ya mti. Baada ya safari ndefu ya kuchosha tulifika mji wa Sitanda karibu na mto Lukanga, na hapo kwa kweli ni mwanzo wa safari yetu. Nakumbuka sana siku ile tuliyofika huko. Kwa upande wa kulia zilikuwa nyumba chache zimetawanyika pamoja na mazizi ya ng'ombe, na karibu na mto yalikuwapo mashamba ya wenyeji. Kupita mashamba hayo na mwitu wenye majani marefu umejaa wanyamapori. Upande wa kushoto palikuwa na jangwa lile kubwa. Hapo paonekana kwamba ni mwisho wa ardhi inayofaa kuoteshwa vitu. Siwezi kujua kwa sababu gani, lakini ndivyo ilivyo. Upande wa chini ya kambi yetu maji yalitiririka katika mto mdogo, na ng'ambo ya mto palikuwa na mteremko wenye mawe mengi. Huu ndio ulikuwa mteremko ule nilipomwona yule Silvestre akitambaa kwa mikono na magoti miaka 20 nyuma, yaani aliporudi katika safari yake ya kutafuta mashimo mfalme Suleimani. Na kupita mteremko huo ni jangwa lile lisilo na maji, jangwa la ukiwa kabisa. Tulipopiga kambi yetu ilikuwa ni jioni na jua lilikuwa likizama mfano wa mpira mkubwa mwekundu. Mishale ya nuru ya rangi mbalimbali ilitokea ikaenea jangwani. Bwana Henry na mimi tulimwacha Bwana Godi atengeneze kambi, nasi tulipanda mteremko ule tukasimama tukitazama jangwa. Mbingu zilikuwa nyeupe kabisa, na mbali sana tuliweza kuona milima ya Suleimani kama vivuli vikubwa, na wakati mwingine kuona theluji juu ya vilele vyake. Basi nikasema kule ndipo ukuta unaozunguka mashimo ya Suleimani, lakini anayejua kama tutaweza kuupita ni Mungu tu. Bwana Henry akasema, nadhani ndugu yangu yupo, na ikiwa yupo basi tutaona lazima. Nikasema kila la heri. Tukageuka turudi kambini, nikaona kuwa sisi hatupo peke yetu, maana nilimuona Umbopa amesimama nyuma yetu na macho yake ameyakodolea milima ile ya mbali. Umbopa alipoona tumemwona akamwambia Bwana Henry, je, Ikubu ile ndiyo nchi unaotaka kufika? Alimuuliza. Na jina la Ikubu ndilo jina walilomuita wenyeji, nadhani maana yake ni ndovu. Basi Bwana Henry akajibu, ndiyo ile nchi ninayokwenda. Umbopa akasema, Ikubu, jangwa ni pana sana, tena hapana maji kabisa. Milima ni mirefu sana na vilele vyake vimefunikwa na theluji, na mwanadamu hawezi kukisia kuna nini pale nyuma pale linaposhukia jua. Utafika huko kwa njia gani na kwa nini unakwenda huko? Umbopa alimuuliza Ikubu ama Henry. Basi na mimi nilimtafsiria maneno yale yote, na Bwana Henry akasema, mwambie kuwa kwenda kumtafuta ndugu yangu aliyenitangulia. Umbopa akasema, Ikubu, ni kweli, maana njiani nilikutana na mtu mmoja kabila lake ni Hotentoti, akaniambia kuwa miaka 2 nyuma mzungu mmoja alianza kuvuka jangwa, amefuatana na mtumishi mmoja, na hao hawakurudi tena. Bwana Henry akamuuliza, je, waona ya kuwa huyo ni ndugu yangu? Umbopa akajibu, la bwana, sijui, ila nilipomuuliza yule mtu yuwa namna gani, akajibu kuwa ana macho kama yako, lakini ndevu zake ni nyeusi, na tena amefuatana na mtumishi mmoja Mbechuana, jina lake Jim. Basi nilipotafsiri maneno haya nikasema, nadhani ndiye bila shaka, maana mimi namjua Jim tangu zamani. Basi Bwana Henry akatikisa kichwa akasema, mimi nilijua hakika, maana ndugu yangu akitia nia yake kutenda jambo atalitenda.
Ikiwa alitaka kuvuka milima ya Suleiman, basi amekwisha kuivuka, isipokuwa amezuia na jambo, na kwa hivi lazima tumtafute upande wa pili. Umbopa alifahamu Kiingereza ingawa hakukisema ila mara chache kabisa. Akasema, Inkubu, ni safari ndefu sana. Bwana Henry akajibu, ndiyo, ni mbali, lakini hakuna jambo duniani asiloweza kufanya mwanadamu ikiwa amezamiria kulifanya. Na sisi HMG tumezamiria kukusimulia hadithi hii mpaka mwisho. Endelea kuungana nasi. Umbopa, ikiwa mapenzi yanamvuta mtu naye yu tayari kukosa maisha yake kama kwamba si kitu, hakuna jambo asiloweza kulitenda, hakuna milima asiyoweza kuipanda, hakuna jangwa asiloweza kulivuka, ila mlima mmoja na jangwa moja ambalo wewe hulijui. Nilipoyatafsiri maneno hayo, Umbopa alijibu, maneno makubwa baba yangu. Maneno yanapovuma kweli yanastahili kusemwa na mwanaume. Umesema kweli, Inkubu baba yangu, umesema kweli kabisa. Sikiliza, maisha ni kitu gani? Ni unyoya, ni mbegu ya majani ikipeperushwa huku na huko, pengine huzaa na kujizidisha, na ikisha kufanya hivyo hufa. Pengine huchukuliwa mawinguni, lakini ikiwa mbegu ni njema na nzito, huenda itasafiri kidogo katika njia ambayo inataka. Ni vizuri kujaribu kusafiri katika njia yako na kushindana na ajali. Kila mtu ameandikiwa kufa. Kama mambo yamezidi, basi hufa upesi kidogo zaidi tu. Baba yangu, nitafuatana nawe kuvuka jangwa na milima mpaka nitakapozuia na ajali njiani. Mashimo ya Mfalme Sulemani. Hapo alinyamaza kimya kidogo, na baadaye akaendelea kutoa hotuba yake kama ilivyo desturi ya Wazulu. Maisha ni kitu gani? Niambieni. E wazungu, nyinyi wenye busara nyingi mjuao siri za dunia na dunia ya nyota na dunia iliyo juu na kuzunguka nyota, nyinyi mpelekao maneno yenu mbali kutumia sauti, niambieni. E nyinyi wazungu, siri ya maisha yenu ni nini? Huenda wapi? Hutoka wapi? Hamwezi kunipa jawabu, hamjui. Sikilizeni, nitawaambia. Maisha ni mkono tunaotumia kukinga mauti, ni kimulimuli kinachong'aa wakati wa usiku, ni kama pumzi nyeupe za ng'ombe zinazoonekana wakati wa baridi, ni kivuli kile kinachokimbia katika majani na kupotea katika jua hapo linaposhuka duniani. Bwana Henry akasema, wewe Umbopa ni mtu wa ajabu. Umbopa akacheka kidogo akasema, huoni kuwa wewe na mimi tumefanana sana? Huenda hata mimi nakwenda kuvuka milima ile ili kumtafuta ndugu yangu. Nikamtazama sana nikamuuliza, je, maneno gani hayo? Maana yake ni nini? Wewe unajua habari gani ya ile milima? Akajibu kidogo tu, tena kidogo sana. Akajibu nini? Usikose makala hii ndani ya HMG sehemu ya 10, Mashimo ya Mfalme Suleiman. Pia waweza kuungana nasi WhatsApp katika grupu letu la HMG Africa, Mashimo ya Mfalme Suleiman kwa wingi zaidi.